Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Januro. Roho nyeupe izidi kuwa na wewe. Karibu sana tupate tetesi za soka barani Ulaya, bila kusahau nchini Tanzania. Kubwa zaidi kutoka Tanzania ni miamba ya soka ya Afrika Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Wapo kwenye mipango ya kutafuta mshambuliaji mpya wakati wa dirisha la usajili la Januari, huku ikielezwa kuwa moja ya machaguo yao ni nyota wa Simba Sports Club Kibu Denis Mkandaji. Tangu mwanzoni mwa msimu huu timu hiyo ilihusishwa na washambuliaji kadha wa kadha, lakini ilifanya uamuzi mgumu wa kumrudisha Boitumelo Radiopane aliyekuwa akichezea kwa mkopo Cape Town Spurs ili kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Hata hivyo, Radiopane ameonekana kushindwa kuboresha safu ya ushambuliaji na timu hiyo, jambo ambalo linaifanya kurudi tena sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinasema kuwa Kibu Denis anatajwa kama mmoja ya malengo makubwa ya Pirates na amekuwa akifanya vizuri akiwa na Simba Sports Club mnyama, akifunga mabao muhimu wiki chache zilizopita katika kombe la shirikisho barani Afrika, wakati mnyama Simba akifanya yake dhidi ya CS Sfaxien ambako Simba alibuka na ushindi wa goli 2-1. Wawakilishi wa Kibu Denis nchini Afrika Kusini Gerard Baloyi amethibitisha kuwa Pirates ni moja ya klabu zinazovutiwa na mshambuliaji huyo ambaye mwanzoni mwa msimu alisaini mkataba miaka 2 kuendelea kusalia Msimbazi. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kuwa Pirates imemuahidi donge nono Baloyi akiwa atafanikisha dili hilo. Hata hivyo, Pirates pia wamehusishwa na Mozamule Kanyi wa Hull Lions, lakini Kibu Denis anaonekana kuwa ndio kipaumbele kikubwa sana. Lakini pia Pirates wanahitaji mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao na kuleta mabadiliko kwenye safu ya mbele, na Kibu Denis anaonekana kuwa ndiyo chaguo sahihi. Lakini taarifa nyingine, wakati kukiwa na ukimya juu ya dili la kocha zamani wa Young Africans Miguel Angel Gamondi kutua Singida Black Stars, inadaiwa kuwa kocha huyo raia wa Argentina yuko mbioni kujiunga na klabu ya AS FAR Rabat ya Morocco kama mkurugenzi wa michezo. Ingawa taarifa hizi bado hazijathibitishwa rasmi, vyanzo vya karibu na klabu hiyo vinadai kuwa pande zote mbili zipo katika hatua za mwisho za mazungumzo, huku Miguel Gamondi ambaye ana uzoefu mkubwa katika soka barani Afrika alikuwa pia akihusishwa na Singida Black Stars ya Tanzania katika wiki za hivi karibuni. Hata hivyo, inaonekana kuwa klabu ya AS FAR Rabat imetangulia katika mbio za kumnasa kocha huyo kwa nafasi ya kiutawala badala ya benchi la ufundi. Iwapo tetesi hizi zitahusishwa, uteuzi huu utakuwa sehemu ya mpango wa kimkakati wa AS FAR Rabat kuimarisha miundombinu ya michezo na kuongeza ushindani wa klabu hiyo katika mashindano ya kimataifa. Miguel Gamondi ameonekana kama mtu sahihi kwa nafasi hiyo kutokana na ujuzi wake wa kiufundi na uzoefu wake katika kuendesha programu za soka haswa katika mazingira ya Afrika. Hata hivyo, mashabiki wa soka wanabaki kusubiri kuthibitishwa kwa taarifa hizi, huku wengi wakijiuliza ikiwa ni Singida Black Stars wameachwa kwenye mazungumzo ama bado wapo kwenye mbio za kumnasa kocha huyo mahiri. Gamondi anakumbukwa na mashabiki wa Young Africans kwa kuacha rekodi kibao za kibabe ikiwemo kuifikisha timu hiyo hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, huku akiwaacha na mataji. Gamondi amechukua mataji matatu ambayo ni ligi kuu bara msimu uliopita na kufanikiwa kufikisha kikosi hicho kufikisha jumla ya mataji 30 tangu mwaka 1965. Akachukua pia kombe la shirikisho la Azam Sports Federation na ngao ya jamii kwa msimu huu mwaka 2023 2024. Na moja kwa moja tuhamie barani Ulaya ambako Manchester United inaangalia chaguo mpya za golikipa ili kuchuana na Andre Onana kwa jezi nambari 1 na Illan Meslier wa Leeds United ndiye anayelengwa zaidi kujiunga na Manchester United. Mlinda mlango wa United Tony Coton amekuwa akitazama zaidi Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 24 kwa misimu miwili na anaamini Meslier anaweza kuwa suluhisho la muda mrefu Kwa Leeds. Meslier amechezea Leeds zaidi ya michezo 240 ikijumuisha clean sheet 12 katika mechi zake 22 za ubingwa msimu huu, ikiwa ni mchujo wa pili kwa ubora wa ligi. Na United pia inafuatilia kipa wa Botafogo John mwenye umri wa miaka 28 kama mbadala wa mchezaji huyo. Lakini pia taarifa nyingineyo kwa upande wa Manchester City, tukianza na mchezaji wao ambaye atajiunga nao, huyu si mwingine ni Claudio Echeverri. Yeye amethibitisha kwamba atajiunga na Man City kwenye dirisha la Januari baada ya kocha Pep Guardiola kubadili mawazo yake juu ya mchezaji huyo kutokana na kikosi chake kuandama na matokeo mabaya. Echeverri alisajiliwa miezi 12 iliyopita kwa ada ya pauni milioni 12.5 kutokea River Plate. Alibaki kwenye kikosi hicho cha Argentina kwa mkataba wa mkopo mwaka mmoja kama kitu kilichofanyika kwa Julian Alvarez mwaka 2022. Na Manchester City ilikuwa na mpango wa kumpeleka kwa mkopo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 kwenye klabu ya Girona, lakini sasa atakwenda moja kwa moja Manchester City kwenye dirisha la usajili akitokea River Plate. Mpango huo wa Man City umekuja kutokana na kikosi hicho kuandamwa na majeruhi wengi. Kocha Guardiola anazitazama hizo kama habari njema baada ya kikosi chake kushinda mechi moja tu kati ya mechi 12 zilizopita, na sasa kikosi chake kikipata mzuka zaidi kutokana na ujio wa Echeverri ambaye atakuja kutumika moja kwa moja kwenye kikosi cha wakubwa. Haya sasa ndiyo maneno ambayo ameyazungumza Echeverri mara baada ya kuhusishwa kwamba anajiunga na Manchester City. Ameandika, nataka kuwashukuru sana kwa sababu yenu tangu ningali mdogo, alisema Echeverri wakati alipocheza mechi yake ya mwisho huko River Plate. Leo nasema kwa heri kwenye klabu yangu ya maisha, mahali ambako nilijiunga nikiwa mdogo sana na kuwa na ndoto nyingi za kutimiza. Rivers pamekuwa nyumbani kwangu. Klabu hayakutengeneza mimi kama mwanasoka tu wa kulipwa, bali imenijenga pia mimi kama mwanadamu. Nataka kuwashukuru mashabiki, wachezaji wenzangu na benchi la ufundi, viongozi na watu wengine ambao nimefanya nao kazi kwa miaka yote, pia familia yangu na marafiki zangu. Haya yote yasingewezekana bila yenu nyie. Nitawakumbuka sana na nawashukuru kutoka moyoni mwangu. Echeverri anatarajia kwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Guardiola baada ya kiungo huyo mwenye mabao 4 na kuasisti mara 6 huko Rivers mwaka huu 2024. Ulikuwa mwaka mgumu kwa River ambao walimaliza nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi ya Premier Division. Echeverri ambaye amepachikwa jina la Lionel Messi mpya akafikishwa umri wa miaka 19 wiki ijayo na atajiunga na wenzake huko Etihad kwa mwaka mpya. Kama nilivyokuambia, wengi pia wamezungumza juu ya Messi na Messi mwenyewe ndio huyu mpya kwenye timu ya Manchester City. Hadi kufikia hapo mimi sina mengi na sina la ziada. Naitwa Christopher Beda na hii ni Cawabe Sports. Uwe na wakati mwema na roho nyeupe izidi kuwa na wewe. Bye bye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.